Kufahamu zaidi juu ya kitabu hicho, nimezungumza na Profesa Rwekaza Mukandala.
Katika kitabu kile mheshimiwa anazungumzia sana swala la kujitegemea na anatilia mkazo na kushangaa na kusikitishwa jinsi ambavyo jamii wameendelea kuwa tegemezi. Kwamba unakuta wanakijiji au wanajamii wanategemea mfadhili aje kuwachimbia choo, kuwajengea nyumba ya walimu, kitu ambacho wangeweka bidii zao wenyewe, alafu kama ni msaada basi ukaja baadaye. Jinsi ambavyo watu hata jamii wanategemea serikali wafanyie kila kitu, watu wanakuwa ni ombaomba. Namna ambavyo hasa wawakilishi hata wabunge kwanza ni kuahidi kwamba watafanyia watu vitu vingi ambavyo haviwezekani, lakini pia na wao kuwa kuombaomba sana kwa serikali. Kwa hiyo yeye anasisitiza sana moyo na nia ya jamii na watu kujitegemea, mtu mmoja mmoja na jamii kujitegemea kwa bidii zetu wenyewe, na kama ni msaada basi unakuja kuongezea nguvu au bidii ambayo mtu au jamii imeshaitanguliza.
Kwa upande wa pili, Mzee Mkapa, vitu gani ambavyo alikuwa anavipenda baada ya kazi, kuburudika na vitu kama hivyo?
Kwa kweli yeye Mzee Mkapa anasema bayana kabisa, yeye sio mtu wa kuangalia television wala kuangalia sinema. Yeye anapenda sana kusoma na ameorodhesha vitabu vingi sana ambavyo anavisoma, na tangu akiwa mtoto wake ni mtu wa kupenda sana kusoma, hasa hadithi au simulizi za viongozi na watu mashuhuri mbalimbali anapenda sana. Lakini pia anasema pia kwamba anapenda kukaa kwenye, kuna kitu anaita sauna. Ile kitu ni kama chumba hivi, unakaa mle alafu kunakuwa na joto sana, unatoa jasho, basi unatoka pale umeburudika, kwamba nalo analipenda, mbali ya kukaa na familia yake na marafiki zake na kuongea.
Unauzungumzaje mtiririko mzima wa uandishi katika kitabu hiki?
Kwa sababu ni mtiririko mzuri sana, kwa sababu umeanza tangu anazaliwa, umeishia amestaafu. Na umegawanyika katika hizo sura 16, na kila sura inatilia mkazo jambo fulani. Kwa hiyo ni rahisi sana kufuatilia hiyo historia yake, simulizi yake inatiririka vizuri, kimeandikwa kwa ufasaha mkubwa. Hapa na pale kuna kuchekesha ili mtu usiwe too serious.
Hivyo vya kuchekesha, Profesa, ni vipi ukitugusia vichache?
Tumegusia vile ile ya kuosha vyombo akasema ndio sababu ya kuwa na upara. Kuna mambo mbalimbali mle kwamba aliandika barua kwa mhariri wa The Standard wakati anasoma, lakini akaogopa kuweka jina lake. Kuna wakati wa kugombea uongozi wa wanafunzi pale Makerere, wasichana walimpigia sana kura nyingi, lakini anasema si kwa sababu alikuwa na msichana pale, ila ni kwa sababu walipenda ufasaha wake na kujieleza kwake, na mambo kama hayo.
Kitabu hiki kinatoa funzo gani kwa viongozi ambao wako sasa na viongozi wa baadaye?
Anasisitiza sana misimamo ile ile ya mwalimu, kuwa kiongozi mzuri, kuwa na mwadilifu, kuwa mchapakazi, kuwa na msimamo, kuipenda nchi yako, kupenda umoja wa taifa, kufanya kila linalowezekana kuhakikisha nchi inabaki salama, inabaki tulivu, kuwaletea watu maendeleo, lakini kadri inavyowezekana kuhakikisha kwamba usiendekeze utegemezi, asimama mwenyewe. Lazima unakuwa proud, unajivunia na kusifia hivyo ulivyo navyo kwa wakati unapochanganyika na watu wengine. Na kwa ujumla anawaasa hasa vijana kujifunza kuwa uongozi bora, kufuata sheria, na labda jambo la mwisho ambalo anatuasa kama taifa ni kwamba tufikirie sana suala la itikadi, tujiulize nchi inakwenda wapi. Ndiyo yanafanyika mabadiliko mengi, mambo mengi yanafanyika, lakini kwa ujumla, ili hapo mwisho, ili iweje, tunataka taifa la namna gani? Kwa hiyo hilo ni swali kubwa ambalo anatuachia sisi wasomaji tulifikirie.
Inawezekana kutafuta majibu.